Bondia Deontay Wilder kwa sasa ndio anachukuliwa kuwa ndio bondia mwenye ngumi mbaya zaidi ulimwenguni, na alidhihirisha sifa hiyo kwa kumaliza ghafla pambano lake kwa ngumi moja iliyompata Robert Helenius katika raundi ya kwanza ya pambano lao siku ya Jumamosi na kumaliza pambano hilo mapema zaidi. Ilikuwa ni ngumi isiyo ya kawaida Wilder aliyomtandika bondia huyo. Ngumi hiyo ya ghafla ilimwacha Robert akiwa amelala chini, macho yakiwa yamemtoka, lakini macho yakiwa yamemtoka. Baada ya ushindi huo, bondia Deontay Wilder anakiri kwamba kutokana na kipigo hiko alichompa Robert, mabondia wanahitaji heshima kwani wanahatarisha maisha yao. Nilipompiga kama mlivyoona, sikujua ni madhara gani nimempatia hadi nilipomuona akianguka chini katika turubai. Sikujua nilichofanya kwa sababu tumekuwa tukifanya mazoezi, huoni kile ambacho utakwenda kukifanya, na mwili wangu ulihisi tu kufanya vile nilichokifanya, alisema Deontay Wilder alipozungumza mara baada ya pambano hilo. Wakati huo huo, mkufunzi ama kocha wa Wilder na mpinzani wake wa zamani na sasa ni mshiriki mwenza katika sparring, Malik Scott, yeye alisema kwamba Wilder ndiye bondia mahiri katika historia ya mchezo huu. Yeye anasema Wilder yeye ndiye bondia mahiri katika historia ya mchezo kwa sasa, na alisema hivyo akiunga mkono kwa yale aliyowafanya Wilder katika usiku huo wa siku ya Jumamosi. Wilder aliendelea pia kwa kusema, moyo wangu unanipa matumaini kwamba anaendelea vizuri na ataweza kurejea katika familia yake. Hii ni biashara ngumu ambayo tuko nayo. Ninajaribu tu kusaidia familia yangu pia. Hili ndilo tunalolifanya, alisema Wilder akimzungumzia Robert mara baada ya pambano hilo. Wilder aliendelea, huu ndio ushindi mzuri sana katika historia yangu. Huu ndio ushindi mzuri sana. Unatengeneza historia na mambo kama unatengeneza historia yangu. Wakati huo huo, Wilder akitokwa na machozi alimkumbuka bondia Prichard Colon, bondia ambaye alibaki na jeraha la ubongo lililobadili maisha baada ya pambano la 2017. Nyinyi nyote hamuelewi tunalopitia, hata simfahamu hivyo, lakini mimi nitakuwa mtetezi wa mabondia siku zote. Huyu mtu hatujui anahisi nini. Familia yake sasa imelazimika kutunza maisha yake. Pengine alikuwa mlezi wa familia yake na sasa yeye anatafuta msaada, ndio maana hawezi kucheza ngumi kwa sasa. Wilder pia alidai heshima kwa kila bondia. Siku zote huwa anawajali mabondia wote. Mimi ni mtetezi mkubwa wa mabondia kwa sasa, kwa sababu mimi ndio mtetezi mkubwa wa mabondia kwa sababu tuko katika hatari. Mchezo wa ngumi si wa mchezo mchezo. Tunahatarisha maisha yetu kwa burudani tunaowapa nyinyi, Wilder alisisitiza. Ndio hivyo, bondia Deontay Wilder anasisitiza kwamba mabondia wapewe heshima kwani wanahatarisha maisha yao kupitia katika mchezo huo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini kuhusiana na kile ambacho amekisema bondia Deontay Wilder. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Na kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz au kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi na kutuachia mawasiliano yako kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, tu DM au tuandikie message au ujumbe mfupi. Tutapata mawasiliano yako na tutawasiliana na wewe na kuona jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz au peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz.